Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwajuza habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna breaking news na pia ni habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kule jijini Nairobi, ambapo kwa mara nyingine watazamaji wangu, maofisa wa polisi wamehusika kumpiga risasi Mkenya mmoja na kumuua kwenye maandamano ambayo yalikuwa yanashuhudiwa siku ya leo, wananchi wakiendelea kudai haki kwa wale ambao waliweza kupotea wakati wa maandamano ya tarehe 25 mwezi huu wa sita. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, baada ya vuta ni kuvute, ghasia na fujo ambazo zimeshuhudiwa siku kule jijini Nairobi, Mathare, kuna ripoti za kuhuzunisha ambazo tunazipata jioni ya leo ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye amepigwa risasi na kuuawa na maofisa wa polisi, huku wengine wawili wakiendelea kuuguza majeraha sasa hivi na wanaendelea kupokea matibabu hospitalini. Watazamaji wangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimefahamisha hapo awali ni kwamba kiini ama chanzo cha haya maandamano ya siku ya leo ni baada ya Wakenya wawili kutoka kwenye lile eneo kupotea kwa njia ambazo zisizoeleweka. Kuna Abdul Aziz ambaye mpaka sasa hivi hajaweza kupatikana na kuna Mkenya mwingine mmoja ambaye ndio wanaendelea kuwashinikiza au wananchi waweze kujitosa kwenye maandamano, kwani wako wapi? Zizo yuko wapi? Je, mahali ambapo alipo yuko salama? Sasa watazamaji wangu, serikali imekuja na fujo siku ya leo, imekuja na force zaidi na ikaweza kukabiliana na waandamanaji ambao walikuwa wamefunga barabara pale eneo la Huruma Estate jijini Nairobi, pale Kiamaiko. Hapo ndio kumekuwa maandamano siku ya leo, na katika hizo vuta ni kuvute, watazamaji wangu, ni habari za kuhuzunisha kwamba Mkenya mmoja ameweza kupoteza maisha yake. Mkenya ambaye alikuwa amejitosa kwenye maandamano ya amani amejipata tena amekuja kupoteza maisha yake wakati wananchi wanaingia kwenye maandamano ya haki, maandamano ya amani kutafuta haki kwa wenzao, unapata ya kwamba pia wao wanaenda wanakumbana na mauti. Ni jambo ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara, na sasa sijui hii serikali, watazamaji wangu, tutaendelea kushuhudia mauaji mpaka lini? Kwa sababu wakati wengine wetu bado wametoweka, unaona wengine wakijaribu kutafuta haki wanapigwa risasi, wanauawa, wanaumizwa. Na kuna huu ujumbe mtazamaji wangu ningependa kukuwekea kutoka kwa PS Raymond Omolo ambaye ndio naibu kinara wa usalama wa mambo ya ndani hapa nchini Kenya. Kwa sababu anayeongoza mambo ya usalama wa mambo ya ndani hapa ni Kipchumba Murkomen, alafu naibu wake ni Raymond Omolo. Ako na ujumbe gani kuhusiana na kutoweka kwa Wakenya kwa njia ambazo zisizoeleweka, hasa kuhusiana na kutoweka kwa Abdul Aziz, kwa jina la mtaani anajulikana kama Zizo, ambaye alitoweka tarehe 23 na mpaka leo tarehe 30, hiyo ni takriban zaidi ya wiki moja, bado hajaweza kupatikana. Na hali imekuwa namna gani siku ya leo pale ground, mpaka maofisa wa polisi wakaamua kutumia nguvu zaidi kwa waandamanaji na kuwapiga risasi? Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
Utekaji nyara ni mambo ilipitwa na wakati. Actually, katika ile serikali iliyopita ndio tulikuwa na hiyo changamoto ya watu walikuwa wanakuwa wanatekwa nyara ama wanakuwa abducted, wengine walikuwa wanapatikana kwa mito na sehemu zingine tofauti. Tangu tuchukue ushukani na Mheshimiwa Rais William Ruto has been very clear katika uongozi wake hakutakuwa na mambo kama hayo. And tumekuwa kwa hii taifa mara nyingi. Hivi majuzi tumekuwa na mademonstrations zenye zimekuwa peaceful. Wananchi wenye walikuwa wanataka kudemonstrate walikuwa na nafasi, wenye walikuwa wako na shughuli zingine waliendelea na shughuli zao.
Na watu wenye walishikwa ama walikamatwa na polisi walipelekwa mahakamani, sio tu hivi majuzi juma iliyopita, na hata nyakati zingine ambao tumekuwa na mademonstrations. Na pia tumekuwa na watu wanasema wamekuwa abducted ama wametekwa nyara. Mwishowe unapata ni watu walikuwa wanataka kupatia ama kutupa lawama kama serikali, na kwa hakika ni watu walikuwa wamejificha kibinafsi kwa njia ambao pengine ni mambo yao ama kwa ile kutafuta umaarufu ama kujaribu kutuonyesha kwamba kama serikali hatuzingatii maslahi ya Wakenya ama tunadhulumu Wakenya. So the point of the matter is that there are no abductions under the watch of His Excellency President Ruto. And if there is anyone, of course, the law is clear and the processes are very clear. Anyone who is missing, I think it's important that they must be reported as missing persons. When you say someone is abducted, it's important to indicate who abducted, and we will be able to follow through. As it is, the cases that I would call them purported abduction, people sleeping or locking themselves in their bedrooms, and then they go out there. And I think as a media, you need to help us in terms of calling out some of these characters. Until today, we are yet to hear the media or anyone calling out those who locked themselves in their bedrooms, those who self-admitted themselves into hospitals, and they cause unnecessary anxiety just to make the government look bad. I think we are a responsible, not I think, I know we are a responsible government. We respect the rights of everyone to disagree with what we do and to express it in the manner that the Constitution allows.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo katika zile vuta ni kuvute, ghasia na fujo ambazo zimeshuhudiwa kule kwenye maeneo ya Kiamaiko Mathare, kule jijini Nairobi kwenye eneo la Kiamaiko, karibu na Huruma Estate. Hapo ndio maandamano yalikuwa makubwa siku ya leo, wakati maafisa wa polisi walikuwa wanakabiliana na waandamanaji katika tu shughuli zao ama jitihada zao za kuendelea kuwadhibiti, lakini wakapitisha nguvu zaidi na kumpiga risasi mtu mmoja ambaye amepoteza maisha yake. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu ujumbe kutoka kwa Raymond Omollo akizungumzia kuhusiana na kutoweka kwa Wakenya kwa njia ambazo zisizoeleweka, vile ambavyo Abdul Aziz bado hajaweza kupatikana, kimya kinazidi kutanda, familia yake inazidi kutafuta haki. Sasa unaona watazamaji wangu, wananchi watafanya vipi ili waweze kupata haki na kumpata mwenzao ambaye aliweza kutoweka na wenzao ambao walitoweka baada ama kabla ya maandamano ya tarehe 25 mwezi huu wa 6 kule jijini Nairobi. Unaona sasa kuendelea kwenye maandamano ndio kutaleta suluhisho ama ni kupitia tu kwa zile sheria ama zile channel ambazo zinafaa ili waweze kupata haki, kwa sababu kwa kuendelea kushiriki kwenye maandamano tunaona yale madhara ambayo yanazidi kuleta kwa wananchi. Maandamano, unaona watazamaji wangu, lolote linaweza kutokea, mtu anaweza pigwa risasi, mtu anaweza umizwa, na ni mambo ya kawaida ambayo tumekuwa tukiyashuhudia watazamaji wangu. Sasa wananchi watafanya vipi? Kwa sababu wakati wanaingia kwenye maandamano ya amani, wakumbuke ya kwamba yule askari na yeye amejihami na bunduki, na wakijaribu kuleta fujo zaidi, askari hana budi ila kutumia nguvu zaidi kudhibiti Waandamanaji. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na kupotea kwa hao Wakenya na wale wengine ambao wapo hospitalini baada ya kutekwa nyara na kutupa maeneo tofauti kule jijini Nairobi. Unaona ni lipi ambalo makundi ya kutetea haki za binadamu watafanya ili kutafuta haki kwa hawa Wakenya? Je, ni kuingia kwenye maandamano, kuendelea kufunga barabara, ama ni kupitia kwa the relevant authorities waone kama watapata haki? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.